Dhati kabisa kwa niaba ya wenzangu wote wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, tunawashukuru sana sana mkiongozwa na wewe mwenyewe kuja leo kutuletea usafi, na kama mlivyosema, mmeona tunajaribu kutafuta uchafu kwa wapi. Kwa hiyo naomba wagonjwa wetu wako hapo nyuma, wengine wanatusikiliza kule juu, ndugu wanaokuja kuwatembelea, tafadhali ukimletea mgonjwa wako maji, mmeshakunywa maji, ondoka na ile chupa, katafute mahali pa kuhifadhi, kwa sababu mkoa wetu bado una bahati, ugonjwa wa kolera hujaingia. Kwa tuchukue hiyo nafasi, na mimi nitawapa mfano mzuri kabisa. Bahati mbaya tuliuachia hapo katikati. Kipindi cha Uviko 19 COVID, wengi wetu tulikuwa tunavaa mask, wengi wetu tulikuwa tunawa mikono. Kweli kabisa, mimi niko hospitali humu ndani, namba zetu za wagonjwa, magonjwa ya kuharisha yalishuka kabisa, magonjwa ya watu kukohoa kohoa yalishuka kabisa, kwa sababu walikuwa wanajikinga. Kwa naomba tuendelee, mnaona umuhimu wa usafi, kwa sababu matibabu gharama zake ni kubwa sana. Kwa tukiweza kufanya usafi kila mmoja wetu, usafi wake binafsi na usafi wa mazingira yanayomzunguka, mtaona tofauti kubwa sana. Serikali inawekeza sana katika sekta yetu ya afya, lakini sasa kama yenyewe inawekeza na sisi wananchi tunaugua, then tuna offset ile maana ya uwekezaji mkubwa. Tuelekeze uwekezaji mkubwa vile vile kwetu sisi wenyewe kwenye kinga kuliko kusubiri kuugua. Kwa tunawashauri sana, tafadhali pima afya yako mara moja kwa mwaka. Kina mama tafadhali, asubuhi ukiamka jaribu kutizama maziwa kama yana uvimbe wote, uwai. Humu ndani tuna mashine mbili za mammogram za kupima saratani, karibu sana. Kina baba tafadhali njooni tupime tezi dume. Tunachukua damu, tunatizama kitu kinachoitwa PSA, prostate specific, na mkurugenzi anacheka hapo. Antigen ni kipimo cha damu. Hatukaribishi watu Muhimbili, lakini kwa ajili ya kupima afya yako karibuni sana.